Naam, fungua nami katika kitabu cha Mwanzo katika sehemu ya Himizo. Fungua nami katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 17 mstari wa kwanza hadi wa sita, mstari wake wa kwanza hadi wa sita. Kwa kiduchu tu Biblia inasema kwamba wakati Abrahamu alipokuwa na umri wa miaka 99, Mwenyezi Mungu alimtokea akamwambia, mimi ni Mungu mwenye nguvu, fuata mwongozo wangu na kuishi bila lawama, nami nitafanya agano nawe na kuwazidishia wazao wako. Hapo Abrahamu akasujudu, naye Mungu akamwambia, ninafanya agano hili nawe, utakuwa baba mataifa mengi. Tangu sasa hautaitwa tena Abrahamu bali utaitwa Abrahamu, maana nimekufanya kuwa baba mataifa mengi. Nitakufanya uwe na wazawa wengi sana, kwako nitazusha mataifa mengi na wafalme. Bila shaka cha tufike pale, lakini napoangalia pale kwenye Biblia, mpendwa msikilizaji, ni wakati Abrahamu anapewa ahadi. Anaambiwa kwamba, anakumbushwa ahadi yake kwamba unajua alikuwa shaahidiwa, akaambiwa toka nje, unaona vile stars ziko na kadhalika. Kwa hivyo ni ahadi ambayo, ni agano ambalo alikuwa amepewa, ahadi ambayo alikuwa amepewa, lakini alifika mahali wakati ambapo alipata plan B, wakati alipata mtoto ambaye ni Ishmaeli, Abrahamu akafika mahali akakuwa content, akasema maybe Mungu alitaka kunibariki nikuwe baba mataifa kupitia kwa mjakazi, maybe akajijazia na akakuwa contented. Naongea na mtu ambaye unanisikiliza asubuhi ya leo, na kuna kitu ambacho Mungu alikuahidi kwamba atakutendea, na kuna hatua ambayo Mungu alikuahidi kwamba utaweza kufika, lakini kuna pahali ambapo umepata ka plan B kidogo, unaanza kufikiria maybe ni hapa Mungu alikuwa ananiongelesha, maybe ni hii Mungu aliniambia, maybe ni hivi, lakini huenda sio hivyo. Labda naongea na mtu ambaye sasa hivi unafanyia vitu Facebook live na kadhalika, lakini unahubiria watu wengi, naam, hamna shida na response ni nzuri, lakini wewe mwenyewe unajua vizuri kwamba Mungu alikuwa amekuahidi kwamba utakuwa mchungaji wa makanisa, utakuwa kiongozi wa dhehebu kuu. Kwa hiyo basi utakuwa unachunga kondoo. Kwa hiyo basi umefika mahali unaanza kusema maybe Mungu alitaka nichunge kondoo kwa Facebook, na maybe sio hivyo. Sisemi kwamba kuchunga kwa Facebook ni dhambi ama ni vibaya, hamna, lakini huenda sio hiyo Mungu alikuitia. Ni wakati turudi kwake Mungu, tumwambie kwamba Bwana tufungue macho, Bwana tufungue mawazo, licha hali ilivyo, Bwana tusaidie that tukapata kujua njia yako ni ipi. Unajua haimpendezi Mungu, haimfurahishi Mungu wakati Mungu amekuitia vitu fulani, na especially amekuitia vitu vikuu. Kwa mfano, Mungu anataka kubariki na vitu vikubwa maishani. Biblia inasema kwamba tutakula mema ya nchi, na vile vile tutapata kwamba Mungu kuna kitu kikuu ambacho angependa kubariki nacho, lakini wakati wewe umefika mahali umepata kidogo tu, kionjo tu, umeridhika, umefika mahali umesettle, unaona ushafika. Yani anataka uishi kwa mansion, lakini kwa sababu unaweza ukalipa rent ya one bedroom house ama two bedroom house ama 3, unafika mahali unaona umefika. No, Mungu anataka, sisemi kwamba kuishi kwa hiyo ni vibaya, lakini nasema kwamba there is that bigger thing that God has in store for you. Lakini usipochunga, you might settle for less. Ukiona nishafika, ukiona umeridhika, ukiona uko sawa, kumbe kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anakuwazia. Umejenga kanisa inaweza ikabeba watu 100, kumbe Mungu anataka ujenge kanisa ambayo inaweza beba watu 1000, na wewe unaona ushafika. Kwa sababu kuna washirika 500, 1000, unasema niko sawa kwa sababu unaweza endesha kagari fulani. Niko hapana, kuna kitu ambacho Mungu amekuitia. Kwa hivyo la muhimu ni kwamba sisemi kwamba kuwa na kanisa la watu 100 ni vibaya, sisemi kwamba kuwa na nyumba ya room moja ni vibaya, sisemi hivyo, lakini kile ambacho nasema ni kwamba ni vema tuwe makini, tuangalie the bigger picture. Mungu alipotuita ni kipi alituitia kabisa? Abraham alifika mahali alijua ahadi ambayo ako nayo na Mungu, lakini akakuwa contented. Akaona nishapata mtoto, Ishmaeli yupo. Ishmaeli ata confuse bana, kwa sababu ni plan B, hujafika pale ambapo Mungu anataka uende. Kwa hivyo usipochunga, kuna uwezekano ukakuwa ukaridhika tu na Ishmaeli, kumbe kuna pale mbele baraka yako kuu inakusubiri. Mungu atusaidie, tufungue macho tupate kujua, je, the greater blessing ni ipi, the greater plan, the greater vision yenye Mungu anao kwa ajili yetu. Don't just settle for less. Don't just settle wherever you are kwa sababu unaona naweza nikakula nikakunywa. Hamna. Wacha tumtazamie Mungu, na najua kwamba ni mwaminifu, anatenda wema katika hali zote. Kwa hivyo usije ukakata tamaa, mtazamie tu Bwana, atakutenda wema. Don't settle for less. Tumwangalie tu Mungu, ni mwaminifu. Abrahamu mwisho alikumbushwa na akabadilishwa mpaka jina, akaambiwa kwamba nitakubariki, na kweli Mungu alitenda. Nawe pia atakutendea. Sijui ni kipi amekuahidi, lakini kitakuja kutimia, mradi ushikilie tu hiyo njia kwa jina la Yesu. Amen. Shalom. May that be your portion. May you receive it in Jesus' name. Amen.
Kumbuka kusubscribe, enda pale chini tu kuna neno subscribe. Subscribe tuwe marafiki, ambia marafiki, tangaza hii ili basi ili izidi kuwa ya baraka kwa wengi. Kwa hivyo popote pale ulipo, make sure umesubscribe. Enda tu hapo chini, ni rahisi. Click tu kwa hiyo neno subscribe na bila shaka takuwa marafiki pale, tusemezane zaidi. Na ukiona ujumbe umekubariki na unataka pia ubariki watu wengine, la kufanya kwa hapo juu kuna ka link, copy tu na highlight, you copy then unaweka kwenye Facebook page yako whatever, ili pia uzidi kumtia mtu moyo. Si lazima Facebook, labda ni mtu binafsi, unaweza kumtumia hata kwa WhatsApp. Unatuma pale, feel free, sikatazi. Kwa hivyo feel free tuzidi kuhubiri Injili, ndio twende tufikie katika destiny yetu. Kuna watu wengi wamesettle wakiona washafika, kumbe safari bado. Mwimbaji akasema safari bado. Mungu akutende wema unapozidi kusonga mbele. Kwa hivyo subscribe for more. Victor Mandala, nawapenda zaidi. Shalom.